Ukaribu wa Marioo, msanii wa muziki wa Bongo Flava, pamoja na mtoto wa Kajala Masanja ni ukaribu ambao unazua maswali mengi kwa baadhi ya watu. Wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, je, hawa watu wapo kwenye mahusiano au ni nini ambacho kinachoendelea baina yao wao wenyewe wawili? Sasa tumeona moment nyingi sana ambazo zinawaonyesha hawa watu. Sometimes tuliona kuna video ambazo zilitrend huko, Juma Lokole aliweza kuzipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, akionekana Marioo pamoja na Paula wakiwa close kabisa, pozi fulani hivi ambazo ukiziona unajua kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Hawa watu watakuwa ni mtu na mtu wake, yani wapo kwenye mahusiano. Sasa kuna posti ambazo zimepostiwa kwenye ukurasa wa Paula huko Instagram, huko Insta story, zikimuonyesha yuko zake huko Zanzibar kwenye moja ya hoteli ambayo ameweza kufikia, na ni hoteli ambayo yenye uwazi kwa jinsi ambavyo unaitazama. Ni hoteli ambayo nahisi gharama zake zitakuwa zimechangamka kwa muonekano tu, ama kwa mazingira ambayo yanaonyesha kwenye hii hoteli, na sio hoteli ya kimchezo mchezo. Kwa hiyo gharama yake inaweza ikawa kidogo iko ni expensive sana. Sasa Paula unaambiwa amefikia kwenye hiyo hoteli na ameweza kuvalia t-shirt ambayo ni ya timu ya Young African, lakini nyuma imeandikwa Badi, yani kwa maanisha kwamba Toto Badi. Tunafahamu kwamba Marioo anapenda kulitumia hili jina na kujiita Toto Badi, so ni jina lake ambalo ameweza kulitumia kwenye baadhi ya sehemu na limeweza kumpa marriage fulani hivi kwa namna moja ama nyingine. Sasa ni t-shirt ambayo ameonekana ameivaa Paula, na ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Marioo Insta story, ameweza kuiposti picha ya Paula ambayo inamuonesha Paula ameivalia hiyo t-shirt ambayo ni ya timu ya Yanga, alafu nyuma imeandikwa hiyo Badi. Sasa watu wamekuwa wakiunganisha matukio. Marioo atakuwa ameamua kumtoa out bibie au ni nini ambacho kinachoendelea, au atakuwa wamekwenda kushoot video huko Zanzibar. Watu wamebaki njia panda, wafahamu nini ambacho kinachoendelea. Wao wenyewe bado hawajafunguka kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwamba ni wapenzi au ni attention tu wameamua kuiweka. Kuna ngoma ambayo Marioo anataka kuitoa hivi karibuni, hatujafahamu, ila momenti zao ndo zimekuwa zinawapa watu wengi maswali. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza vitu vingi sana, ni attention ya nyimbo ama ni kweli wapo kwenye mahusiano, nini ambacho kinachoendelea, au Paula ameamua kumuumiza roho Rayvanny. Kwa hiyo kila mtu amekuwa anazungumza la kwake, kila mtu amekuwa na comment yake. So hizi ni video clip ambazo unazoziona hapo, ni hiyo ndio hoteli ambayo Paula amefikia huko Zanzibar, na kama unavyoiona muonekano wake inaonekana kidogo hata bei yake lazima iwe expensive. Ni hoteli ambayo ina mazingira mazuri, muonekano mzuri pia. Kwa hiyo hata nahisi kwenye swala la bei la kulala hapo itakuwa kidogo liko kwenye expensive fulani hivi. So hayo ndio yanayoendelea bwana kutoka. Hayo ndio yanayoendelea kati ya Marioo pamoja na Toto, kati ya Marioo Toto Badi pamoja na Paula wa Kajala Masanja. Una comment gani wewe mwana Bonatv? Weka comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote jina ni moja tu ambalo tunalitumia ni Bonatv. Endelea kuwa karibu nasi kufahamu mengi sana. Mimi ni Mswahili, mwasilishaji tu yale mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika nyanja mbalimbali huko, nikikujuza wewe mwana Bonatv wa kwanza kabisa kufahamu kwamba dunia inakwenda vipi huko. Kwa hiyo hayo ndio ya Paula pamoja na Marioo kwenye dunia yao. Nini ambacho kinachoendelea? Ni mapenzi au ni attention ya ngoma? Uona hisi ni nini? Weka comment yako hapo. Good day.